Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehema na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani huo ndio wasia Allah ametuhusia sisi, na wasia huo umehusiwa umma uliokuwa kabla yetu sisi. Ilahi la tu'adhibni fa inni muqirrun billadhi qad kana minni wama li hilatun illa rajai li'afwika in afawta wa husnu dhanni fakam min zallatin fil baraya wa anta alayya dhu fadlin wa manni idha fakkartu fi nadami alayha عضضت أناملي وقرعت سني يظن الناس بي خيرا وإني لشر الناس إن لم تعف عني. Ndugu Waislamu, ikiwa mada yangu leo nataka niongelee kwa nini twafanya madhambi au kwa nini tunamwasi Allah tabaraka wa taala. Ni jambo ambalo kwamba kila mmoja yalikubali ya kuwa yoyote anayekufadhili na kukufanyia ihsani utakuwa tayari wewe kumtii kwa atakachokuamrisha na kukatazika kwa atakachokukukanya. Binadamu yoyote akikufanyia mazuri kwa kukikirimu, ima kwa mali, kwa nyumba, kwa pesa, kwa gari, pindi atakapokuamuru kwa jambo, fanya hivi, nenda mahali fulani nitekelezee jambo hili, hautasita wala hautarudi mara mbili mara mbili kufikiria, bali utakimbilia kutekeleza alichokuamuru kwa kufikiria tu, huyu amenifadhili. Hilo la kubalika na kila mmoja. Na yoyote ambaye kwamba hatataka kumtii anayemfadhili ataambua si muungwana na ataambiwa hana shukrani. Ndo Waarabu akasema, ahsin ila nnasi tastabid qulubahum, wafanyie watu mazuri utaweza kuziteka na kuzitawala nyoyo zao. Ikiwa binadamu wanakufanyia mazuri, unakubali kutawalika na yeye kwa kuwa amekufanyia mazuri. Swali ni je, ni nani atakayekufanyia mazuri zaidi ya yule aliyokuumba hali ya kuwa ni mzuri, zaidi ya yule aliyokuumba akakupatia akili na akasema walaqad karramna bani adam, zaidi ya yule ambaye kwamba anakuruzuku wapata oxygen bila tabu, uko na nguvu, uko na siha, uko sawa, umekamilika kimaumbile. Ni nani atakuneemesha zaidi ya huyo? Ikiwa binadamu akikufanyia mazuri utamtii, hivi twapinga ya kuwa Allah ametufanyia mazuri mingi, au tuna shaka ya kuwa Allah ametuneemesha kwa mambo mengi? Mbona binadamu akitufadhili tutamtii, lakini pindi tunapoamrishwa jambo la Mola wetu tunakuwa tayari kumaasi? Je, ni kwa kuwa hatujui ni neema zipi ametupatia? Hatujui ni fadhila gani ametufanyia? Kwa nini binadamu utakuwa tayari kumtii kwa mazuri anakufanyia, lakini Mola wako wapata ujasiri kwa kumaasi, pamoja na kuwa wakiri hakuna alikufanyia mazuri zaidi ya Allah tabaraka wa taala? Aina jazau lihsan? Ahadha jazauhu waqad sabba alaina binni'ami walbarakat. Yako wapi malipo ya mazuri? Je, haya maasi yetu ndo shukrani zetu baada ya yeye kutumiminia neema zake? Ushajiuliza pale wewe unapotumia kinywa chako na mdomo wako kumaasi Mola wako, yule aliyefanywa bubu ni nani umemfanya wewe bubu? Na wewe uliojaliwa kinywa na mdomo wa kuweza kuongea ni nani amekupatia neema hiyo? Ushajiuliza swali, kwa nini bubu yuko bubu? Je, wadhania Ameungua ulimi wake kwa moto? La, yaweza kuwa ulimi wake ni mzuri hata kushinda wako wewe unaongea. Yaweza kuwa mdomo wake ni mzuri wanukia hata kushinda wako wewe unaweza kuongea. Lakini yule amejaliwa awe bubu ni mtihani, na wewe umejaliwa uweze kuongea ni mtihani. Umepatiwa masikilizi ni mtihani. Swali ni je, ni nani amekupatia masikilizi, macho, mdomo, kiwiliwili chote ni nani amekupatia, kisha unakitumiaje? Sote twakiri ya kuwa Allah ametupa. Qul araaitum in akhadha Allahu sam'akum wa absarakum wa khatama ala qulubikum man ilahun ghayru Allah ya'tikum bih. Waulize Mtume Muhammad, iwapo Allah atachukua masikilizi yenu muwe ni viziwi hamusikii tena, wasikie wale ambao kwamba wanatumia masikio yao 24/7 kusikiliza miziki, hawaishi bila miziki. Wanaacha kusikiliza maneno ambayo kwamba ni rahma kwao, wanasikiliza maneno ambayo kwamba ni adhabu kwao. Wa idha quria alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Ikisoma Qur'ani sikilizeni, munyamazeni ili mupate kurehemewa. Lakini tumepewa masikio na Allah, tukakataa kusikia maneno ya Allah ili turehemewa na Allah, tukafadhilisha kusikia maneno ya Iblis wakati yeye ni adui yetu, hata kama tutaangamizwa kwa kusikia maneno yake. Ndo mimi nasema ya kuwa wengi wetu tumekufa kabla ya kuingizwa kaburini, ingawaje tunapumua. Hakuna kitu kibaya. Tusihuzunike kwa wale tunaowazika, bali tuhuzunike kwa sisi ambao kwamba tutembea hali ya kuwa tushakufa. Sisi tujihuzunikie, kwa sababu siku zote mwenye uhai ndio yuathirika, na asiyekuwa na uhai, lau nadaita hayyan la asma'ak, lakin la hayata liman tunadi. Walan tashta'ila an-naru fi ramadi. Lau tamuita mwenye uhai atakusikia, lakini hana uhai, unayemuita vipi atakuitikia? Na usitarajie kuwaka moto katika majivu, haiwezi, ishazima, haiwaki tena. Sasa Waislamu sisi twakiri neema hizi ametupa. Hakuna njia wala hakuna namna ya kusema mimi kamwe sitawahi muasi Allah, kamwe sitawahi kumwasi Allah. Hiyo ni kitu ambacho kwamba Allah amejalia ni mustahil, impossible, haiwezekani. Sote tuna madhambi hapa, na tusibakie kuwasimanga na kuwakejeli wale tunawaona kidhahiri wanakosea, kana kwamba sisi ni malaika na wao ni watumwa. La, yaweza kuwa wao wanamwasi Allah kidhahiri, lakini sisi tumwasi Allah tukiwa tumepokeka, hatuonekani zaidi ya Allah na Allah tabaraka wa taala. Angalieni Allah tabaraka wa taala amewasifuje wachaji Mungu, anasema innal ladhina yakhshawna rabbahum bilghaib lahum maghfiratun wa ajrun kabir. Hii ni aya tosha inayotujulisha kwamba sote tuna madhambi. Hata yule ambaye kwamba anaitwa mchaji Mungu akiomba dua, dua yake hapo kwa hapo yajibiwa, pia yuko na madhambi. Allah angalia yosema, hakika wale yakhshawna rabbahum bilghaib, wanamuogopa Allah tabaraka wa taala katika ghaib, wakiwa peke yao na Mola wao, wao wanamuogopa Allah. Mmoja katika watu wema amwambia mwenzake, idha suilta hal takhafu Allah, je, ukiulizwa wamuogopa Allah, fala tujib na'am fa innaka satakdhib, usiseme ndio namuogopa Allah, jibu lako hilo litakuwa ni la urongo. Wala taqul la fa innaka satakfur, wala usiseme la, mimi simuogopi Allah, jibu lako hilo litakupelekea ukufuru. Lakin qul ad'u Allah an yaj'alani min al-khaifina lah, lakini sema namuomba Allah anijalie miongoni mwa wale wanaomwogopa yeye. Hawa wanamuogopa Allah, Allah kusema lahum jannat, amesema lahum maghfir, Yani wanamwogopa Allah katika khalawat, katika ghaib, lakini Allah sema hao pia wana msamaha kutoka kwa Allah. Kwa nini wawe na msamaha? Ni dalili tosha pia wao wako na madhambi, ndo Allah akawatunuku kwa kuwa wanamwogopa yeye pamoja na kuwa wako na madhambi, akawatunuku kwa neema ya kuwasamehe madhambi yao. Kwa haraka haraka nikiwa naingia ndani ya mada yangu, kwa nini tunamwasi Allah? Hali za watu katika maasi ni hali nne. Leo ukitoka hapa mimi na wewe tujiulize, katika hizi hali nne tuko kwa hali gani? Hali ya kwanza ni yule anayemwasi Allah kisha yuwapata masikitiko na majuto na huzuni kwa kuwa yeye ameteleza kamwasi Allah. Ali ibn Abi Talib katika Sulhul Hudaybiyah ilipoandikwa maelewano na maagano na makubaliano, aliandika Mtume Muhammad, alimwambia mmoja katika masahaba aandike min Muhammad Rasulillah, kutoka kwa Muhammad mtume wa Allah, haya ndiyo tumeelewana na Quraish, haya ndiyo tumeelewana na Quraish. Yule aliyokuwa ametumwa na Quraish akasema la, haisiandikwe min Muhammadur Rasulullah. Ingekuwa tukubali wewe ni Rasulullah, hatungekuzuia kuingia kufanya umra na haji. Kwa hiyo hii Rasulullah ifutwe, ibakie Muhammad bila Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa alikuwa ni ummi, la yaqra wala yaktub, akamwambia Ali ibn Abi Talib, futa hiyo Rasulullah, ifute. Ali ibn Abi Talib akafuta kwa amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akafuta Rasulullah. Sera inatueleza ya kuwa kila wakati Ali ibn Abi Talib akifikiria alikuwaje akapata ujasiri kuvuta neno Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anahuzunika na anahisi ya kuwa amekosea. Yuenda sokoni yonunua mtumwa, kisha yomwacha huru, akifanya jambo hilo zuri, kutarajia kuwa Allah atamsamehe kwa lile jambo analoliona amekosea kwa kufuta neno Rasulullah. Hawajakosea, lakini vile wako na wasiwasi na tahadhari, hawajajimakini, pamoja na kuwa wamebashiriwa pepo wakiwa duniani, lakini hivyo hivyo ilikuwa wanaogopa pindi wanapoteleza wanakimbilia kutubia. Lakini mimi na wewe hakuna yoyote aliyobashiriwa pepo, lakini hivyo hivyo tupata ujasiri na tumejimakini, tunamwasi Allah tukiwa hatuna wasiwasi. Kwa hiyo hali ya kwanza ni yule anayekosea kisha baadaye yopatwa na huzuni na majuto kwa kuwa amekosea, na hilo litamzalishia yeye kukimbilia kuweza kutubia. Ndio Allah akasema katika Qur'an, walladhina idha fa'alu fahisha au dhalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfaru lidhunubihim wama yaghfiru dhunuba illa Allah walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Hali ya pili ni yule ambaye kwamba hawezi furahika katika maisha yake mpaka kwa njia ya kumaasi Mola wake, na hao wako wengi. Wewe angalieni, ikifika siku ya Idi watu wanasema Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, Allahu Akbar walillahi alhamdu, na hapo hapo ashaeka date na demu wake. Huku yosema Allahu Akbar, lakini yuko na date na girlfriend wake. Huku yosema Allahu Akbar, watu waenda kupanga laini kuchukua migoka na miraa. Waislamu, mara nyingi tukiongelea matatizo yetu na maradhi yetu, watu wanakwazika na kuudhika. Kwani nyinyi hamuna madamu nyingine zaidi ya miraa na migoka? Lakini ikiwa haya maradhi yetu hatutaelezana kwamba ni maradhi kwetu sisi, yatatudhuru sisi kabla kuwadhuru wengine. Ni lazima tuambiane. Na siku zote ukimwona mtu yaongea maneno hayamwathiri mtu, elewa yoropoko anayeongea au anayeongelesha ni wandawazimu, hawaelewi. Kwa hivyo ukitaka mtu aongee jambo lisilokuathiri wewe wala yeye, ima yeye akubali kuropokwa juu ya member, ama nyinyi mkubali muwe mwandazimu, hamuelewi mnachoelezwa. Hapo ndipo mtu ataathirika na anachoambiwa. Kuna mmoja katika vijana, siku zote ukiwa dai kijana huo unawekwa wazi mambo mengi. Naambia Sheikh, wachana na mambo ya miraa Sheikh. Wazee wa zamani mnajua wamefaidika kwa nini? Walifaidika kwa sababu ilikuwa wanakula kitu kwa sababu mbili, kwa sababu wana njaa Na kwa sababu wanachokila kina faida kwao, hapo ndipo wanapokula. Lakini sisi hatuli kwa sababu tuna njaa, na tunakula tunachokitamani hata kama kina madhara kwetu. Hiyo ndio tofauti yetu. Hata ukimuuliza mtu anayekula miraa, wewe wala miraa wakati gani? Anasema bwana, kuna kijana mmoja anambia mimi mpaka nile miraa lazima kwanza nishibe vizuri. Bimaana hauli ukiwa na njaa. Na anaambia ustadhi, ukila ukiwa na njaa wewe utakuwa ujiezi kabisa, kwa sababu hii miraa ya kausha damu mwilini. Mwingine anaambia ustadhi, wewe hujui. Wacha tuelezane, sote ni vijana. Mimi siku nitakao kula miraa, mke wangu tu akiona na la miraa tayari yoshika mdomo, yojua injini inayofika Kilifi leo itafika Lamu. Namwambia kijana huyo, waona hiyo ni faida? Sema hiyo ni faida kubwa sana kwangu. Naambia siku zote injini iliyotengezwa itembee mpaka Kilifi, ukiipeleka mpaka Lamu itanoka karibuni, haitaishi muda mrefu. Jawabu ni hilo. Kwa hiyo Waislamu, hali ya pili ni wale wanaomwasi Allah kisha baadaye wanafurahika kwa kumwasi Allah, na hao ni wengi sana. Leo harusi ni furaha, si ndio? Lakini ukifanya harusi bila holi, bila ngoma, utaambiwa tuko matangani. Tuko matangani. Ili tofauti ya matanga na harusi ipatikane sherehe na maasi, na watu wadhihirishe maumbile yao, na makameramani wengine wallahi utasikitika, wakiwa ni Waislamu ni haramu, lakini kameramani sehemu nyingine waonekana mahodari ni Wakristo. Harusi ya Waislamu, bibi harusi yoshutiwa na kameramani Mkristo. Yani huyu kameramani huyo mzum bibi yako yuona vizuri kabla wewe hujaona hayo mazuri, alafu waambia ni editie vizuri, alafu pia wamlipa pesa 30,000 kwa kuedit harusi. Ziko wapi ghira? Ndio mimi nikasema tushakufa ingawaje tupumua. Hali ya tatu ni wale wanaomwasi Allah kisha hawatosheki kwa kuwa wao wanamwasi Allah, bali wao wanawahimiza wenzao pia wamwasi Allah. Hii ndo hali mbovu na wengi tuko hapo ndani. Leo utambua, keti chini tu leo Ijumaa, hesabu madhambi uliyopata ni mangapi, huwezi jua ni mangapi. Itakuwaje wewe tena madhambi yako vile ni mengi hujui ni mangapi, kisha baadaye wahimiza wengine wafanye maasi ya wewe ubebeshe madhambi yao? Na hii ndo tabia ya makafiri. Leo mfuate mtu mwambie mtoto wangu ni mgonjwa, nataka umlipie, atakwambia sina pesa. Lakini akitaka ukeshe na yeye kula miraa atakununia alela kilo nzima. Na siku hizi nasikia kunafanywa ligi, ni nani atakayemaliza kilo wa kwanza? Ligi kabisa, yawekwa kilo nzima hapo, watu washindana kutafuna tu kwa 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 kwa. Aliyomaliza kwanza fakhri. Ukienda kununua chakula utabageni, mbona hizi tomato zimpanda bei? Lakini naambua siku hizi ukienda kununua miraa kama ni ghali, hubageni ndo fakhri. Wewe umenunua 3,000, hii yangu 5,000 bwana. Subhana malikul quddus. Hali ya tatu ni wale ambao kwamba wanahimiza wenzao kumwasi Allah. Ni wangapi tumewasaidia ili umwasi Allah? Mtu akwambia sina pesa ya kwenda club, waambie nitakulipia. Sina pesa kufanya kitu fulani, nitakulipia. Shekhe, wewe utabeba madhambi yake huyo mtu, pamoja na kuwa yeye pia atakuwa na madhambi. Waqala alladhina kafaru ittabi'u sabilana walnahmil khatayakum. Makafiri wasema fuateni njia zetu tutabeba madhambi yenu. Wala yahmilunna athqalahum wa athqalan ma athqalihim, watabeba mazito ya hao na mazito pamoja na mazito yao wenyewe, midhambi yote watabeba. Man dalla ala khairin kafa'ilihi wa man dalla ala sharrin kafa'ilihi. Hali hii ya tatu ni nyepesi. Sikieni hali ya nne hatari zaidi. Hali ya nne ni mtu anamwasi Allah kisha anajifakhiri mbele ya watu kwa kuwa yeye amemwasi Allah wakati Allah amemsitiri. Na hapo ni wengi leo, huoni vijana wanadunda. Mtu anayemwasi Allah aonekana amechanuka, kumbe amechanika, maskini ya Mungu. Hal unabbiukum bil akhsarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati ad-dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Mimi pamoja na nyinyi wasikilizaji, sote tuko katika hizi hali nne. Moja katika hizi hali nne, Mara nyingi 99.9% hali ya kwanza huenda tusiwe nao sote, kwamba tukimwasi Allah tahuzunika, lakini hali ya pili tuko nao, hali ya tatu huenda tunasuki nao, hali ya nne pia hali kadhalika. Sisi topwekeka tumwasi Allah kwa ujasiri wake, Allah kwa rehema zake anatustiri na kutuhifadhi, lakini hivyo hivyo subhanallah tumwambia Allah hatuna stara na stara yako. Kullu ummati muafa illa almujahirin, umma wangu wote watasamehewa siku ya kiyama kwa rehema ya Allah, isipokuwa wenye kudhihirisha madhambi yao baada ya kustiriwa na Allah. Mmoja katika watu wema alikuwa akisoma aya inayosema ya ayuhal insan ma gharraka birabbikal karim, ewe binadamu umelaghaika vipi na ukaghurika vipi na Mola wako aliyokuwa mkarimu kwako hadi ukamwasi. Allah ni mkarimu sana kwetu sisi, umepataje ujasiri ukamwasi? Akawa yasema idha saalani rabbi ma gharrani bihi, Mola wangu akiniuliza ni kitu gani kimenighuri mpaka kamaasi yeye, nitamjibu nimwambie gharratni rahmatuka wa sitratuka wa maghfiratuka, imenighuri mimi rehema yako, stara yako na msamaha wako. Hizi ni hali nne. Waislamu, kwa nini tunamwasi Allah? Tunamwasi Allah kwa sababu nyingi, lakini sababu kuu ya kwanza, kwa mitihani aliyotupatia Allah ndio tumwasi Allah. Mitihani aliyotupatia Allah ndio tumwasi Allah. Wengi wetu tunajua tunayoyafanya ni maasi, lakini Allah ametupa mtihani. Leo utapata mtu, Allah asema katika Qur'an, wala nabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wa bashiri as-sabirin, tutawaitahini nyinyi kutokamana na hofu na njaa na upungufu wa mali na nafsi na thamarat, wabashirie wenye kusubiri. Waislamu, ushajiuliza swali, kwa nini hapa duniani sisi tuishi tukiwa na tabu tu? Hakuna mtu ana tabu hapa duniani, hakuna mtu ana tabu. Si kwa kuwa Allah ameshindwa kumuumba kiumbe asiyokuwa na dhiki na tabu na matatizo, bali Allah ameshasema laqad khalaqna al-insana fi kabad, tumemuumba binadamu kwa dhiki na tabu na matatizo na mashaka. Kwa nini? Mbona Allah ametuumbia mashaka hapa duniani? Ili akupatie funzo, usikimbilie dunia. Dunia ni sehemu ya mashaka na tabu na dhiki na matatizo. Lakini pamoja na mashaka yote hayo, bado tuko tayari kuuana kwa sababu ya hii dunia. Je, hii dunia ingekuwa hakuna kufa, hakuna kuhuzunika, hakuna maradhi, tungeuana kiasi gani? Ikiwa kufa kuko, maradhi yako, huzuni iko, mashaka ziko, tabu ziko, na hivyo hivyo tuko tayari kuuana kwa ajili ya dunia. Sasa Allah ametuletea hizi tabu zote ili tusinang'anie hii dunia. Dunia ni duni. Mmoja wenye hekima asema, kati ya mtu anayekimbilia dunia na anaye kuwa tayari kupigana, yani mtu yuko tayari kupigana na mwenzake kwa sababu ya dunia na mwingine yuko tayari kupigana na mwenzake kwa sababu ya umbu, katika hao wawili ni nani ataonekana na upungufu wa akili? Ataonekana na upungufu wa akili yule anayepigana na mwenzake kwa sababu ya nini? Umbu, si ndio? Lakini anayepigana na mwenzake kwa sababu ya dunia ataonekana huyu mashaallah ni genius, mjanja. Wakati subhanallah, wacha umbu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema law kanat ad-dunya tusawi inda Allahi janaha ba'udha, lao ingekuwa hii dunia iko sawa tu na ubao wa umbu. Yani dunia haiko sawa na umbu, dunia haiko sawa na ubao wa umbu. Lao ingekuwa tu iko sawa na ubao wa umbu, wacha umbu mwenyewe ubao wake, kati ya umbu na ubao wake ipi ndio kizuri zaidi? Ni umbu mwenyewe, si ndio? Lakini Allah kufananisha umbu na dunia, amesema ubao wa umbu leo ungekuwa tu uko sawa na dunia, basi kafiri angepata tama la maji. Ubao wa umbu, bimaana hata hii dunia haiko sawa tu na ubao wa umbu, wacha umbu mwenyewe. Sasa huyu anayepigana na mwenzake kwa sababu ya dunia, tukichukua hii hadithi tumchukulia huyu Anayepigana na mwenzake kwa sababu ya dunia ni kitu duni, lakini umbu yuko na thamani maradufu kushinda dunia. Allah sema tutawataini kutokamana na hofu. Leo hofu imewapelekea watu kumasi Allah. Dini yetu inatuambia kumtii Allah ndo kupata amani na kumasi Allah ni kukosa amani. Leo utapata mtu huyo ambaye kwamba ilikuwa yapigania dini siku za vishogoni, leo utamwona akipita na matatu yake pale, Muislamu swala tano, mashaallah, tunasema khamsu salawat. Lakini utakapoona Lil Wayne na Diamond ndani wanavyocheza uchi na wanawake, Sheikh ittaqillah, ufanya nini? Akwambia mimi natafuta amni. Yani bila kumasi Allah, serikali watamweka katika microscope, watampulika vizuri. Sasa ili serikali wasimweke katika microscope, sasa hiyo mwasi nani? Allah. Ni bora aharibu amani yake na Mola wake ili atengeze amani yake na viumbe wenzake. Si Allah tabaraka wa taala ndio aliyesema kwamba tukimtii yeye tutapata amani. Wa kaifa akhafu ma ashraktum wala takhafuna annakum ashraktum billah fa ayu alfariqayn ahaqqu bil amni in kuntum ta'lamun alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulm ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Leo mtu ataharibu. Pili, utapata watu wako na uoga. Mtu yogopa jini, yogopa uchawi, yogopa hasad, yogopa ain. Utamwona mtu amejifunga irizi mkononi, kiunoni, mguuni, shingoni. Mtoto amefunga hizi. Sheikh, mbona umemfunga hizo? Azimuhifadhi na aini na hasad na majini na sihiri. Kwani hao majini tumboni mwa mamake walishindwa kuingia mpaka wamotee wakati ameingia duniani, ndio wamotee kwa hamu wamvae? Si Mtume ndo amesema hawa majini yajri min ibni adam majra ya dam, wanatembea katika mishipa ya damu ya binadamu. Sasa alipokuwa katika tumbo lake, hawa majini pia ilikuwa akitembea katika mishipa ya damu ya mamake. Kwa nini huyo mama hajameza hirizi ili mtoto ahifadhike huko ndani? Kweli yule aliyeweza kumuhifadhi mtoto sehemu dhiki ndani ya tumbo, fi dhulumatin thalath ba'dhuha fawqa ba'd, katika magiza matatu baadhi yake kwa baadhi, atashindwa kumuhifadhi mtoto wako katika ardhi yenye wasai? Hofu imewapelekea watu kumasi Allah. Pili, Allah sema waljuu, na njaa. Sasa tuko zama ambao kwamba watu wanaritadi kwa sababu ya njaa, na Allah si tutaini na mtihani huu atuhifadhi, na wale aliowatahini awapatie msimamo. Tembeeni vijijini muone Waislamu, utapata watu wameritadi kisa ni nini? Sisi Waislamu tumebakia huku mijini, hatuna haja na wale vijijini, shauri zao, shauri zao. Man lam yahtamu bi umuri almuslimin falaysa minna, asiyezingatia mambo ya Uislamu si katika sisi. Hawa vijijini hatuwafikirii, wanakuja wengine wanawafikiria, inakuwa ni mitihani kwao, wanapata wepesi wa kuritadi na kuacha dini yao kwa sababu wamekuja kanisa fulani la Katholiki limetoa hapa vyakula, unga, wakawalingania, basi wao wanabadilisha dini kwa sababu ya njaa. Allah tuhifadhi. Eleweni ya kuwa mali haina thamani, dhahabu haina thamani, gorofa haina thamani, kwa sababu hivi vyote utaviacha hapa duniani, lakini itakao kufanya uwe na pima na thamani mbele ya Mola wako ni dini yako. Vyote hivi si neema ikiwa hauna dini. Dini ndio neema. Ndio maana katika swala tano tusema ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina. Usiwe tayari kuuza dini yako kwa sababu ya njaa. La, ukiuza ukapata pesa, moja katika mawili, ima zile pesa zitaisha au wewe mwenye hizo pesa utaisha. Rais wetu wa pili Moi amefariki. Rafiki yangu anaeleza, naambia bwana ameacha karibu more than 12 billion dollar. Hizo pesa zote singetumia kununua uhai wake aendelee kuishi. Kwa hiyo wewe kusanya tu, usijali kupoteza dini yako na kuharibu maamrisho ya Mola wako. Pesa zitaisha au wewe mwenye pesa utamalizika. Pesa utawachia wengine wanufaike nazo. Juu wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mtihani mwingine Allah anasema wanaqsim min al-amwali wal anfus. Hizi mbili nafungia nao khutba. Na upungufu wa mali. Uislamu katika Qur'an kuna aya zaidi ya 10 Allah anatuahidi kwamba tukimfuata yeye tutapata nini? Mali. Lakini aya moja tu, shetani ametuahidi tutapata nini? Ufakiri. Ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil-fahsha wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla. Shetani anawaahidi ufakiri, na huu ufakiri anaoahidi ndo wasila na sabila na maslak anaotumia ili awapeleke katika machafu. Pale unapoona wewe ukifuata barabara sahihi hupati pesa, hapo ndipo utaamua ufuate barabara batili. Anayeturuzuku ni Allah. Pale tulipokuwa tukiwaambia watu wa matatu, ndugu zetu, Allah wahifadhi na waongoze, Shekhe, hizi mnazoeka ni madhambi, haifai. Mtu atakwambia ustadhi, tukitoa hatupate abiria. Sasa bora tupate abiria, bosi apate hesabu yake na sisi tupate pesa nzuri, hata kama tutapata madhambi. Wallahi, afadhali pesa kidogo yenye baraka na ridhaa za Allah kuliko pesa nyingi yenye majanga na hasira za Allah. Kumbe pale unapotumia njia ya kumasi Allah na Allah akakuneemesha, hiyo ni hatua ya kwanza ya Allah kukuadhibu ukiwa hapa duniani. Allah semaje? Falamma nasu ma dhukiru bihi fatahna alayhim abwaba kulli shay hatta idha farihu bima utu akhadhnahum baghtatan fa idha hum mublisun. Walipoyapuuza na kuyasahau na kuketi mbali kwa yale wanaokumbushwa, tukifuata hatutapata abiria, bosi hatapata hisabu tukifuata. Allah sema wakiamua kumasi Allah kwa njia hiyo tunawafungulia milango ya kila kitu. Wanakuwa mtu akiweka ufa zuri within 3 months, mwaka mmoja yuko na matatu tatu, hana matatu tena moja. Lakini wewe ukisema siweki ufa mimi lillah. Hivi nauliza swali, mtu akisafiri akipanda matatu huwa lengo lake ni asikize mziki ama lengo lake ni aende anapokusudia kwenda? Leo imbadilika Sheikh. Wewe wasema uingii klabu, lakini kila siku tuko ndani ya vilabu hata kama hatujaenda klabu. Kwa kuwa tupanda matatu zapiga mpaka moyo wenyewe unamcha Allah, unavunguruma, unadunda moyo mpaka kiziwi hasikii, lakini akiingia ndani ya matatu utajua hapa kuna kitu kimewashwa. Moyo wapata tabu. Tumcheni Allah, kisha baadaye utapata vijana kama hawa. Ndio watu wanaosema tutataka daula ya Kiislamu. Wallahi, hata ujisafishe vipi, maadamu uko ndani ya matope utaendelea kuwa mchafu tu vile vile. Hakuna njia tutapata daula ya Kiislamu wakati matatu zetu hazipendezi bila picha ya Lil Wayne na Beyonce na Rihanna. Hakuna njia tutapata daula ya Kiislamu wakati sisi hatupati hisabu zetu na riziki zetu bila ndani ya magari yetu kucheza Diamond na Lil Wayne. Tutapataje daula ya Kiislamu? Hizi ni fujo tutapiga, lakini hatujui misingi ni gani. Twaleta madhara badala ya kuleta faida. Daula ya kwanza ya Kiislamu, jisimamie wewe mwenyewe na unachokimiliki. Gari lako ukipaka rangi ya blue, ya red, ya green, si bado latembea, lakini haitaonekana yapendeza mpaka uchore picha ya DJ Khaled sijui. Tena uchore Lil Wayne ashika bangi yuavuta. Ukiona gari Lil Wayne ashika bangi yuavuta, wajiuliza swali, huyu aliandika picha hii na bangi yakusudia nini? Malengo yake ni nini? Ni kwa kuwa tumeona hatutaonekana tumeendelea mpaka tuwafuate wale. La tattabi'anna sanana man kana qablakum, mutafuata barabara zao. Tubakie sisi ni Muhammad na Ali, lakini tabia zetu ni kama wao, hatuna tofauti. Sasa tumetainiwa na upungufu wa mali. Ukimfuata Allah utapata mali kidogo, usipomfuata Allah utapata mali nyingi. Lakini jua mali nyingi pia iko na adhabu.
Allah anaongelea makafiri asema fala tu'jibka amwaluhum wa auladuhum inma yuridu Allahu liyu'adhibahum biha. Usivutiwe wala usipendezwe na mali yao na watoto wao, si lengine Allah anataka kuadhibu wao kupitia mali zao na watoto wao. Usikimbilie mali, kimbilia kile anachoridhika nacho Allah, ili usije ukakimbilia kumbe ni adhabu yako hiyo. Mali kulli nnasi malu lam yaud linnasi balu yaknizuna almala hubba hal yutilu alumra malu au madaw lilqabri yawman hal yurafiquhum riyalu au idha sanuhu kanzan hal lidari alkhuldi nalu. Hadhihi ad-dunya mururun wa inqidha'un wa irtihalu lan yadhalla almar'u fiha laysa fi ad-dunya ma'alu in ya'ish fiha sinina sawfa taghshahu ar-rimalu in atala Allahu umra inna fil uqba zawal. Kwa nini mimi naona watu wamelaghaika, wamedanganyika, hawataki kuzinduka? Kila mmoja ameghafilika kukusanya mali. Je, hii mali inamwongezea mtu umri? Je, hii mali itasuhubiana na mtu kaburini uonge munkar na nakiri wasikuadhibu? Je, hii mali itakusaidia ununue pepo ya Allah? Hii dunia tuko tutaondoka shekhe, hakuna anayebakia milele. Maisha yako akiwa marefu, mwisho utafinikwa na mchanga. Ukipatiwa umri, mwisho utaingizwa kaburini. Ni mustahili uishi milele. Laisa takhwifan walakin dhaka lilinsani halu, siwaogopeshi, lakini huo ndio uhalisia wa hali zetu hapa duniani. Wa naqsi min al-amwali wal anfus. Namaliza na hii, na hapa kuna kisa muhimu sana. Upungufu wa nafsi. Tunaona kila siku twazika, na sasa hii imefikia hali tuweza zika kwa siku moja msikiti mmoja mara tano mara nne. Ushajiuliza swali, kwa nini yule ameondoka mimi bado niko? Sisi tunaona twazika watu, twaingia kaburini tukitoka. Tushajiuliza swali, kuna sisi tutaingia hatutatoka tena? Mali ara nnasa yadhhabuna wala yarji'un, aradhu faaqamu am turiku fanamu. Ya ma'shara almuslimin aina thamud wa 'ad, aina al-aba wal ajdad, aina fara'anatu ash-shadad, wallahi inna likulli hayyin minna mayita. Kwa nini mimi naona watu waenda tu hawarudi? Je, wameridhika kubaki huko ama wanastarehe huko aliko? Kila mmoja anataka kutoka aje huko, wale wataka kutoka waje huku, wafanye yale ambayo kwamba sisi tuko huku hatuna muda ya kuyafanya hayo. Ya nafsu tubi fa innal mauta qad hana wa'si alhawa falhawa ma zala fattana ama tarayna almanaya ama tarayna almanaya kayfa tulqituna wa tulhiqu ukhrana biulana fi kulli yawmin lana fi kulli yawmin nara mayitan nushayyi'uhu fi kulli yawmin mayitun nushayyi'uhu nara bimasra'ihi athara mautana. Kila siku tuona watu tuwapeleka. Tutubieni, turudini nyuma. Hizi nafsi za pungua ni mtihani kwetu. Wewe uliobakia hai ni mtihani kwako, uliofariki katika familia, na sisi tujue tutaondoka ni mitihani. Chukueni kisa hichi nafungia khutba nao, ili wale ambao kwamba wanasema ustadh, twajua kweli tunachokifanya ni mabaya, lakini hatuwezi kuacha. Tunataka kuacha lakini hatuwezi. Hakuna lisiloelezeka, hakuna jambo ambalo kwamba mtu hawezi. Kwa mtu yaweza mpaka kujiua na kujirepua, atashindwa kuacha bangi, kuacha unga? Ni yeye mwenyewe hajaazimia kubadilika. Chukueni kisa hichi. Mashitatu binti Firaun, yule mwanamke aliyekuwa anamchana mtoto wake Firaun, binti yake Firaun, kimchana mara kichana kimeanguka, akasema bismillah. Yule mwanabinti akasikia huyu asema bismillah, akamwambia taksudu rabbi am taksudu rabban ghaira, unamkusudia taksudina rabbi am rabban ghaira. Ukisema bismillah Allah, unamkusudia babangu abi am ghaira, ama mwingine. Akasema aksudu rabbi wa rabbuki wa rabbu abaki wa rabbu abiki, namkusudia Mola wangu na Mola wako Na Mola wa babako. Binti akaenda kwa babake akamwambia, huyu jamaa huyu haamini kwamba wewe ni Mungu. Akaitwa yule mwanamke. Firaun anamuuliza, ana rabbuki, je, mimi ni Mola wako? Akasema, rabbi wa rabbuka Allah, Mola wangu na Mola wako ni nani? Ni Allah. Wasikilize wale wanaojiita wao mashujaa, majemedari, wanaume, wale ambao kwamba wao hawajali chochote, wasikilize vizuri. Firaun akaamrisha iletwe birika kubwa iliyojazwa ndani yake mafuta. Waislamu, leo utoke nje tu, mtu si Muislamu, ni mtu tu wa kawaida, humjui, humtambui, uone yuwachomwa aliyakuwa amefungwa, utasikia raha ama utahuzunika? Ukilala wewe utamuota ama hutamuota? Itakuwa kila wakati washtuka ukibabaika, udhania wewe ndo wachomwa, kumbe ulimuona mwingine yuwachomwa. Mwasemaje mtu amefungwa vizuri alafu akatupwa katika kina cha bahari? Utamhurumia ama utafurahika? Utahuzunika ama utafurahika? Lakini hapa sivyo. Huyu ni mama, wameletwa watoto wake watano ambao wasema mimi ni Mola wako. Sema tu mimi ni Mola wako basi. Mama asema rabbi wa rabbuka Allah, Mola wangu na Mola wako wewe ni Allah. Yachukuliwa mtoto wa kwanza mchanga, watoto wanamnang'ania mamake, na mama ndo huyo ana mikono miwili hana nguvu. Waskari wanachukua mtoto, anafungwa vizuri, anatumbukizwa ndani ya mafuta yanayotokota. Sheikh yuumia kwa kuwa tayari yale mafuta ni mengi, yamemzidi, yaingia mpaka matumboni, na yuumia tayari yale mafuta ni moto yatokota, yuaungua akiwa yuko mzima hai, yuakarangwa mzima mzima. Na huyu ni mama yuona mtoto wake yafanywa hivyo. Ikiwa sisi baba tukiona hivyo tutaumia, je, mama yuumia kiasi gani? Lakini hakubadilisha msimamo wake. Wa kwanza yuonguzwa, asema rabbi wa rabbuka Allah. Wa pili yuonguzwa hivyo hivyo, rabbi wa rabbuka Allah. Wa tatu, wa nne, wa tano amemshika, yomnyonyesha mtoto yalia, yuachukuliwa ikiwa ameshikwa mguu juu kichwa chini, huyu hana haja kufungwa, huyu yuatumbukizwa tu kusha kazi. Na mama yobakia na msimamo huo huo. Ikiwa ni kweli ilikuwa huyu hapa ndio abadilishe msimamo wake, je, mtihani uliotukuta sisi kwa kuweza kumaasi Mola wetu mpaka tusema hatuwezi kuharibika, kubadilika, uko sawa na mtihani huu? Ikiwa mitihani tu midogo ni sisi tu kujiamulia, mimi nawacha, sifanyi. Nasema ustadhi siwezi. Lakini unajua kwa nini hatuwezi na hatutaweza? Kwa sababu innama sultanuhu ala alladhina yatawallawnahu walladhina hum birabbihim yushrikun. Uwezo wa Iblis amewadhabiti wale watu wanaomwasi Allah, wale wanaompenda yeye na wanamshirikisha Allah. Siku zote ukiwa karibu na adui yako ndo ataweza kukudhabiti, lakini ukiwa mbali ukawa karibu na Mola wako, adui wako itakuwa yuko na tahadhari na wewe. Sisi tumejiweka karibu yake, ndo maana yeye akatudhabiti, tukabakia tukisema hatuwezi kubadilika. Wa bi'sa lidhalimina badala, ni badili mbovu, tumemfadhilisha Iblis kuliko Mola wetu. Mwanamke huyu alibakia na msimamo mpaka yeye pia akaunguzwa ndani ya mafuta yale. Lakini mimi na wewe tusema nimeshindwa ustadh, siwezi. Ilikuwa aseme huyu mwanamke sawa basi, Rabbi anta, Mola wangu ni wewe, kwa sababu tayari ashaona athari, mtihani mkubwa amepewa. Lakini alikuwa mwanamume kutushinda sisi wote hapa misikitini. Yeye alikuwa mwanamume. Tujiulize swali hili na kisa hichi kikariri katika akili yetu, ili tuweze kupata ujasiri na thabati ya kuweza kubadilika. Tuseme tosha. Tumemaasi Allah mara ngapi? Je, Allah alishindwa kutuangamiza wakati tumaasi? Je, Allah ameshindwa kutufanya viziwi wakati tumaasi? Je, Allah ameshindwa kutufanya vipofu wakati tumaasi? La, wama amruna illa wahidatun kalamhin bilbasar. Tutubieni na turudini kwa Allah tabaraka wa taala na tumuombeni msamaha. Wa anibu ila rabbikum wa aslimu lah min qabli an ya'tiyakum al'adhab thumma la tunsarun. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ارض عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية سائر الصحابة أجمعين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ثبتنا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. اللهم اختم بالصالحات أعمالنا. ربنا أوزعنا أن نشكر نعمتك التي أنعمت علينا وعلى والدينا، وأن نعمل صالحا ترضاه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين، وأصلح لنا في ذرياتنا، إنا تبنا إليك وإنا من المسلمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.